Ambaye pia ako kwa National Executive Committee ya chama chetu ya UDA, pia ako na safari anafaa kwenda kututetea huko. So karibu sana kwa dakika 2, alafu tarejea kwa kanisa.
Thank you very much. Your Excellency Governor Mandago, who is now the Senator wa Uasin Gishu, all na familia yenu yote ikiongozwa na our dad, all protocols observed. God is good and all the time. Thank you very much. Jina langu ni Kiruga Thuku, mimi ni MCA pale Chinga Othaya, na vile vile mi ndio mwenyekiti wa MCAs wote wa chama cha UDA, tunaita UDA MCA Caucus, na mwanachama wa NEC ya UDA. Nimefika hapa kwa sababu Senator Mandago ni rafiki yangu na ni mtu pia hujitolea sana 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 kwa mambo ya watu. Unajua mama mzazi kishaondoka inakuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hivyo Senator Mandago na familia yenu yote tunawaambia pole zetu. Sababu ingine kubwa sana ya kuweza kufika hapa, mimi kila wakati husema ya kwamba hakuna mtu alipiga kura ama katumana ujumbe akaambia Mwenyezi Mungu, mimi nataka nizaliwe. Manake Mungu akituona tunabishana na tunatengana, ndio ametuumba na tumetoka kwake. Mimi nikimalizia niseme hivi, mmesikia mimi ndio mwenyekiti wa MCAs wote wa UDA, na ni wadhifa ambao mimi nilipatiwa na rais wetu na namshukuru sana. Tukikaa pale kwa NEC tunasaidia rais wetu kuendesha hii nchi, tunasaidia rais wetu kutekeleza manifesto yetu ya chama. Hapa kuna MCA wengi sana katika jamii ya Wakalenjin. Yeye hakuja hapa, alikuja akachukua mimi, mtu ya kutoka huko vijijini Nyeri. Na hii inakuonyesha sifa moja ya rais wetu. Na niwaambie hivi, huko kwetu Nyeri, we have had even a president, Mzee Mwai Kibaki, mzee tulipenda, hata tunampenda saa hii yako kwa kaburi. We have had President Uhuru, we have had President Jomo Kenyatta. Kwetu Nyeri, na seneta wetu wako hapa, seneta wangu wako hapa, he can confirm. Hakuna serikali ingine ambayo imewahi kutupatia watu wengi ndani yake kama hii serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo wale jamaa wa kutishatisha wengine na mnawajua, mimi na seneta wa Matinga wanatuita adui wa jamii. Tunawaambia hivi, sisi liwalo na liwe, nyuma ya Rais William Samoei Ruto ndio tutakaa na tutakuwa tuta. Na niwaambie mimi niweke kwa maombi, sababu tayari nishatangaza. Unajua chama yetu ilisema juzi, wewe kama unataka kuwania kiti uapply. Mimi nimeapply mchezo, tutakaa kwa UDA, chama cha kitaifa. Huyu rais ametuambia kazi yetu ni kuidentify miradi kule mashinani. Bali Senator, pole hapo, unajua unashikwa na roho ingine kidogo, lakini nimerudi roho ya kanisa sasa. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na vile Gavana Kingi amesema, spika wetu, nyinyi mtuanzishie hapa na sisi tuwaongezee ile tutapata huko, na itakuwa nyingi. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Thuku. I want to recognize the presence of Senator wetu, Senator Kamar.
Profesa, karibu. Pia tuko na President wa Chamber of Commerce Dr. Ruto, MSA Dr. Wako, karibu. Pia tuko na CEO National Cancer Institute, Dr. Meli, karibu. Na pia tutazidi kuwaeleza wageni ambao tuko nazo tukiendelea. Karibu kwa kanisa. Asante.
Asante sana mheshimiwa kwa nafasi hiyo. Nafasi hii sasa hivi nataka turejeshe kwa kanisa, lakini bado tutakuwa na program, tutakuwa na waheshimiwa ambao hawajazungumza. Tuko na institutes ambazo ziko hapa, tuko na NAT, tuko na timu nzima ambao wako hapa siku ya leo represented. Kwa hivyo tutawapatia nafasi hapo baadaye. Tuko na Miot Council of Elders pia vile vile, tuko na timu kubwa. Kwa hivyo nafasi hii nataka kumuita Reverend Alan Kimnyei aendelee kutoka hapo, ndo kanisa aweze kuchukua nafasi yao, alafu tuendelee kutoka hapo baadaye. Karibu.
Asanteni sana MCs, pigia makofi wanaposhuka. Asanteni sana. Moderator wetu, Moderator Leting, wachungaji, viongozi, waombolezaji wote, makanisa, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kabla hatujaanza ibada, ningeomba kwaya ya SDA Tuigoin.